Mchana na jioni ya leo, turehemu na kutusamehe pale ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Tunasogea mbele zako e Bwana, tutakase na kutuosha kwa damu ya Kalvari. Asante kwa ajili ya ibada takatifu, watoto wako tukisimama kwenye kusudi lako. Endelee kuona mkono wako na baraka zako, endelea kuwa katikati yetu kwa nyakati zote na majira yote. Uinuliwe Bwana, ubarikiwe kwa sababu ni mwema. Tunaomba toba na rehema. Baba, tusamehe, tusamehe kuwaza kwetu na kunena kwetu, tusamehe e Bwana. Tunajikabidhi mikononi mwako sasa hivi, tukauone mkono wako na baraka zako na nguvu zako zikaseme nasi jioni ya leo. Sema hata na mtazamaji atafuta kwenye channel ya YouTube sasa hivi, ndio ibada yake muda huo. E Bwana, tunakabidhi vyote na yote mikononi mwako sasa hivi Bwana. Simama katikati yetu, simama katika maisha yetu e Bwana. Tunaliinua jina lako na kulibariki jina lako. Ninamwalika Roho yako Mtakatifu ashuke atuhudumie e Bwana, akaseme na maisha yetu. Baba, ninaomba kipindi hichi kiwe chini ya uongozi wako Yesu Kristo, na Roho Mtakatifu ni msimamizi wa eneo hili. Asante kwa kila mmoja aliyoko ndani ya madhabahu hii. Asante kwa kila mmoja anatufuatilia kwa kutazama channel yetu hii ya huduma ya maombi. Asante kwa kila mmoja ambaye kwa namna moja nyingine amewezesha madhabahu hii. Baba, tunaliinua jina lako na kulibariki jina lako. Pokea sifa na utukufu tangu sasa na hata milele. Asante Baba, jina lako liinuliwe. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Shalom, shalom. Shalom, shalom. Waweza kuketi katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Amini kwamba Yesu anakupenda. Yesu anakupenda upeo kuliko wanadamu, kuliko wazazi wako, kuliko mtu yote duniani. Yesu anakupenda hata sasa yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Nimetumwa na Yesu Kristo jioni ya leo, wakati huu tunapoenda kutafakari neno la uzima kwa wakati huu. Tuna maombi ya upako wa shekeli, upako wa fedha. Tuna maombi ya upako wa fedha kwenye maisha yako. Kama tuliomba kufunguliwa, tuliomba uponyaji, tuliomba maeneo kadha wa kadha ya kiafya. Sasa leo tuko kwenye eneo la uchumi. Leo tuko kwenye eneo la uchumi. Tulisema kwamba moyo wako ukikosa fedha, nafsi yako inainama. Usipokuwa na majibu ya fedha, mambo yako yanakaa vibaya. Tusema kumiliki na kutawala sio dhambi. Unapomiliki kiuchumi na kiroho na kiafya, hiyo ni ahadi ya Mungu wako aliye mbinguni. Na hapendi kuona mwanadamu anateseka, hapendi kuwatesa wanadamu. Neno la Mungu tunalipata katika kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza ile sura ya pili na mstari wa 7. Samueli wa kwanza ile sura ya pili na ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, Bwana hufukarisha mtu naye humtajirisha, humshusha chini tena huinua juu. Sikia, Bwana humfukarisha mtu, Bwana humfukarisha mtu naye humtajirisha, humshusha chini tena huinua juu. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari wa 18. Baada ya baraka zote anasema hivi: basi baada ya utajiri na heshima kubwa aliyoifanya Mungu kwenye maisha yako, anasema katika Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 na mstari wa 18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Sikia, haya ni maneno ya Mungu mwenyewe, haya ni maneno ya Yesu Kristo anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye utajiri na nguvu za kupata huo utajiri. Kwa hiyo maeneo haya tunaona namna ambavyo Robert anazungumza na sisi. Bwana hufukarisha, pia utajirisha, pia hushusha, pia huinua juu. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, kuna mpango mwingine ni wa adui. Anaweza akakushusha katika viwango vya kiroho, anaweza kukushusha katika maisha yako, akashusha baraka zako, akashusha maendeleo yako, akashusha kila kitu, kwa sababu shetani pia huo anashusha mtu asije akawa na kazi nzuri, asije akawa na afya nzuri, asije akawa na mipango mizuri, anamshusha katika viwango vya hali ya chini. Lakini Mungu huyu huyu anasema tena, Bwana yeye pia humpa mtu utajiri. Akiamua kumshusha anamshusha, akiamua kumwinua anamuinua. Huyu huyu Mungu anasema, huyu huyu Yesu anasema. Lakini anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae utajiri, akupae nguvu za kupata utajiri. Matajiri wengi wamebarikiwa, lakini wamemsahau nani? Mungu. Hawamwangalii mjane na yatima, hawaangalii wenye shida mbalimbali. Kuna wagonjwa sasa hivi wanahitaji msaada, ameshindwa kulipiwa mpaka sasa amekwama pale hospitali, hajalipiwa, ameshapona, mwili wake umeshakaa sawa, lakini hakuna mtu anaweza kusimama akasema nataka nisapoti maisha yake, nimtoe hapa alipo. Wanaziangalia fedha zao, na hata wanawanyang'anya wale wadogo waliokuwa nazo, wanawanyang'anya, wanazificha, wanakaa nazo. Lakini Biblia inasema kwamba Mungu ndiye anayetupa sisi utajiri. Anasema utakapokula na kushiba na kunywa, Biblia inasema mkumbuke Bwana Mungu wako. Wengine walipokula chakula kikawalevya, walipobarikiwa wakawa walevi wa utajiri na fedha, wakawa jeuri kwa ajili ya fedha. Na hata wengine walioa wanawake saba saba mitaani sababu ya fedha yake. Anasumbua mtaani kwa sababu ya fedha alionayo, anatesa mke wake sababu ya fedha alionayo. Inafika mpaka kina mama anafika anaanza kuomba, yani bora mara 10 mama fulani anaokula dagaa na matembele na mchicha wana amani kuliko mimi ninavyokula kuku na nyama na kila samaki na kila kitu. Ni bora nikala tembele. Kwa hiyo anachoanza kuomba, anaanza kuomba maombi ya laana ya kufuta huo utajiri ambao mume wake alikuwa nayo. Mara ghafla Mungu anasikia yale maombi. Biblia inasema kwamba Mungu anasema humshusha mtu chini, utajiri unapigwa na parare na tunutu na dumaru, wanakula, biashara zina kolapsi, kila kitu kinakufa, mipango inaharibika, kila kitu kinaharibika. Akikopesha fedha hairudi, magari yakitembea barabarani yanakufa, mzigo akiupakia haufiki mahali. Sikia, maana Mungu ameruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye hufukarisha mtu naye hutajirisha mtu. Kwa hiyo anasema mtu huyu akibarikiwa awe na moyo wa shukrani mbele za Bwana. Ukibarikiwa, jambo la kwanza hakikisha unamtolea Mungu wako. Ndio utaona kwamba chakula kitapungua kwenye hema yako, wala parare wala tunutu hata kula kwenye hema yako, wala tunutu hata kuja kugusa hiyo biashara au kazi yako unayoifanya, maana unamtolea Mungu. Sadaka ya fedha yako unapoitoa, Mungu anaangalia kwa mtu huyu, anafanya kwenye kazi zake, anafanya kwenye biashara yake, anafanya kwenye familia yake. Lakini kwa nini Mungu anasema tunapomtolea Mungu sadaka anatupa nafasi ya kumiliki na kutawala kiuchumi, kiroho na kiafya? Tunapomtolea Mungu sadaka anatupa tumiliki, kutawala kiuchumi, kiroho na kiafya, kwa sababu anasema yeye ndiye anayetupa baraka. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za nini? Za utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kaona namna ambavyo kuna watu waliotegemea wanadamu wakaacha kumtegemea Mungu, lakini Mungu huyu amesema kwamba ndiye anayetupa nguvu za kutafuta utajiri, ndiye anayeweza kutuinua juu na watu wakashangaa. Maisha yako jinsi ulivyo leo utakuwa hivi kesho kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ulijua hilo kwamba hutabaki kuwa chini, maana wewe ni wa juu. Kila wakati utakuwa ni wa juu. Atakutajirisha, atakupa heshima. Jambo jingine ambalo Mungu anataka maisha yako, anataka jambo la kwanza ule, sio kula tu, ushibe. Unajua kuna kula na kushiba, eh? Kuna tofauti ya kula lakini nimekula lakini sija, si ndio? Lakini amefanya nini? Ila atakia ule mpaka ufanye nini? Ushibe. Huo ndio mpango wa Mungu. Na ili upate chakula lazima upate nini? Shekeli, uwe na fedha. Sasa lazima fedha yako ikaongezeke ili uweze kula na kushiba katika nyumba yako.
Ili Mungu akakupe heshima. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, unywe. Simaanishi kwamba kunywa vile vikali vikali mpaka unaanza kukosa milango. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ufanye nini? Unywe, lakini usibadilishe akili yako. Sababu wengine wakinywa akili inabadilika. Sio hivyo. Nazungumza kwamba vile vinywaji ambavyo vinapaswa kunywewa na mtu anayemjua Yesu, unywe ili ufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. La tatu, ufurahi. So Mungu anataka unapokuwa umekula, umeshiba, umekunywa, ufurahi. Hiyo ndio ahadi ya Mungu kwetu sisi. Hivyo vitu vitatu. Hivyo vitu vitatu. Kwa hiyo sikia, kwa katika hivi vitu vitatu ndio shetani anapambana navyo. Hatamani ukashiba, ataizuia fedha yako, atazuia kazi yako, ataiharibu biashara yako, ataharibu kazi ya mikono yako, atakuletea ukiritimba mpaka mambo yaharibike. Usije, ili mradi kwamba usije ukaanza kufanya nini? Ukashiba. Ninaposema kushiba ni kazi, anazuia kazi yako. Anazuia watu sasa kwenye maisha yako. Anazuia watu waje kununua kwako. Kama una biashara, unaanza kukwepa. Anazuia. Maana anajua utakapokula umeshiba, akili yako itatulia, utakuwa na Mungu, utasema na Yesu, utakaa sawa sawa, na kazi utafanya, na mipango itafanikiwa. Shetani anachofanya, anamfanya mtu mara nyingine akae nyumbani asiende kazini. Nilikuwa naongea na dada mmoja, mwandishi wa habari wa radio fulani, ambayo sihitaji kusema hapa, akisema, mtumishi, imefika kwamba sihitaji kufanya kazi tena. Hata leo sijaenda kazini, nimelala hapa. Nina vipindi leo kwenye radio station, lakini sisikii hamu ya kwenda kazini kabisa. Hapa ninapoongea sasa hivi nimelala hapa. Nashindwa kuelewa kazi ninaitaka, na hiyo ndio inaniweka mjini, na hiyo ndio inanipa heshima, lakini nikitaka kunyanyuka, kama kuna kitu kinaniambia lala, usiende, acha kazi, afu naishije na mtoto hapa. Sasa katika ulimwengu wa roho kuna roho iliyokamata maisha yake, haitaki mtu yule afanye kazi ili abaki kwenye roho ya maskini na ufukara, ili awe tegemezi kwenye familia, ili arudi tena kwenye misafara ya kale. Ana elimu yake, lakini imemsaidia nini? Amesomeshwa na wazazi, imemsaidia nini? Kwa hiyo imebaki yule dada anasema sielewi uzito ni wa nini. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia nafanya maombi sasa na wewe. Jioni sina kipindi, asema ndio kipo. Nikamwambia nafanya maombi na wewe, baada hapo ukimaliza hapo panda gari. Umesema uko Mbagala sasa lakini unaishi Sinza. Fanya kila liwezekanalo ufike. Fanya mipango yako, kila kitu kikae vizuri kwenye maisha yako. Kwa kuna wakati mwingine shetani anaweza kana kusikia kwamba bwana usifanye hili. Kumbe ni sauti ya nani? Ya shetani. Acha kazi, kumbe ni sauti ya nani? Biblia inasema duniani ziko sauti nyingi, na zote ukiangalia kama zina maana, lakini kuna nyingine zina maana. Nyingine inakwambia kwamba usifanye hii kazi, wewe lala tu, wala usiende huko, wewe tulia tu. So kuna nyingine zinazuia mtu kuja kwenye maombi, maana akija atakutana na nini? Na neno la uzima, atakombolewa. Kwa hiyo sauti inayofanya namwambia lala bwana, leo si unajua kuna mawingu, kuna mvua, hakuna mtu atakwenda kule kwenye ibada. Pumzika tu, wewe lala tu. Maana shetani pia anapitisha nini? Sauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anang'ang'ana na vitu hivi, anang'ang'ana na maji yako ya kunywa. Una kiu. Naposema kiu ni kuburudisha moyo wako, upate vitu vya kukufurahisha. Lakini anazuia, anakutengenezea kiu ya fedha kwenye maisha yako. Unatafuta fedha upate, hakuna kitu anachofanikiwa. Baadaye anakuja kumalizia kwenye kitu kinachoitwa furaha. Furaha ikitoweka, stress zinaongea. Zikishaongea stress, mtu akili yake inaanza kuruka, anaishi kwenye stress. Ukishakuwa na msongo sana, unashangaa moyo unaenda mbio, unakosa furaha, mwili unadhoofika, ngozi inakuwa nyeusi. Hata kama uko umenawiri, rangi yako inabadilika, maana ndani ya moyo wako umebeba nini? Msongo wa mawazo. Wewe ni shahidi, usipokaa vizuri na kitu ambacho ni cha msingi kwenye maisha yako au nafsi yako ikaumizwa, kinachofanya moyo wako unakuwa unalipuka. Kwa moyo unapolipuka unaleta madhara kwenye mwili, Mwili wako unatamani kuwa na roho ya utulivu, lakini moyo unalipuka, moyo una changamoto, moyo unaumia. Kwa nini hili jambo limetokea kwa ajili ya maisha yangu? Kwa nini nimefanyiwa hivi? Kwa nini ananifanyia hivi? Kwa nini jambo linatokea? Mara ghafla unashangaa moyo wako unapolipuka. Unaweza kufikiri kwamba ni kitu cha kawaida, baadaye maradhi yanaanza. Mwingine anaanza kusikia upande mmoja, anaanza kukakamaa, hajitambui. Anaanza kusikia kama meno yanakufa ganzi upande mmoja, anasikia kama sikio alisikii, kumbe ndio paralyze imeanza kunyemelea. Maana moyo wake ulibeba vitu vizito sana moyoni, mpaka moyo umeshindwa kusukuma damu, mishipa ile inaanza kuziba, inaanza kutengeneza ukungu wa mweusi, damu inakuwa haipiti sawa sawa, ganzi zinaanza kwenye meno, anaanza kujisikia hata kama akiongea anaongea kwa shida. Katika ulimwengu wa roho kuna mtu ameathiri nini saikolojia yake. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba usiogope mtu atakapokuwa tajiri na mambo yake yatakapokuwa mazuri, kwa anasema usiogope kabisa. Mithali 3:16 anasema hivi, andika masomo. Mithali sura ya 3:16 inasema, Mithali sura ya 3:16 anasema, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. Sikia, anasema hivi, anasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa nini? Wa kuume. Kwa hiyo mkono wa kuume ndio Mungu ameshika hesabu ya miaka yako, ila wa kushoto ndio ameshika utajiri wako na heshima. Ndio maana hujaelewa, watu wanafikiri mkono wa kulia ni wa fedha, mkono wa kushoto ndio na fedha. Naomba nielewe hilo. Ndio maana ufalme wa giza wanapenda sana kukamata mkono wa nini? Wa kushoto. Sasa kwenye mkono wa kushoto umekaa nini? Moyo. Ndio maana anasema, anazungumza kwa habari, ana wingi wa siku katika mkono wake wa nini? Wa kuume. Ni hesabu ya miaka yako. Ule mkono wa kushoto anasema utajiri na heshima. Ndio maana ni muhimu sana kuombea mkono wako wa kushoto ukakamata utajiri na heshima. Mkono wa kulia ombea siku zako za maisha. Sasa siku zote mkono wa kushoto hautoi, ila mkono wa kulia unafanya nini? Pokea, chukua, na pokea, ninatoa, chukua. Ila mkono wa kulia wa kushoto unafanya nini? Tukiacha wale wakina Masoto, wale wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mkono wa kulia kazi yake ni kutoa, lakini mkono wa kulia tumesema unatunza wingi wa siku zako. Kwa hiyo unapoombea hesabu ya miaka yako, ombea mkono wako, kwa sababu na miaka yako imeandikwa kwenye kiganja cha mikono yako. Na shetani anakuja kuangalia, anaona miaka yako kwenye mikono yako ni miaka 90, miaka 100, anaona. Kwa hiyo anachofanya anaweza kukatisha miaka yako. Na mkono wako wa kulia wa kushoto anaona heshima na utajiri ambavyo Mungu ameweka kwenye mikono yako. Kwa anachofanya anafuta miaka yako, anafuta na utajiri. Mtu huyu anaishi kwenye maisha magumu. Anaishi kwanza akiwa Ikabodi, utukufu wa Mungu ulishaondoka, bado ana magumu. Ndio maana Yesu kwa nini amesema mkono wako wa kushoto umebeba heshima na utajiri, na mkono wako wa kulia umebeba nini? Siku, wingi wa siku zako. Ndio maana anasema kwamba ana wingi katika siku za mkono wake wa kuume. Ninasema sababu ni yeye ndiye aliyosema, ametumba sisi kwa mfano wake. Kile kilichoko kwa Mungu ndicho ambacho kiko kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu mno, ana nguvu na anatutetea, anatupigania. Ukisoma katika Mithali 19 mstari wa 4, Mithali 19:4 inasema utajiri uongezee, anasema utajiri huongeza rafiki wengi, bali maskini hutengwa na rafiki yake. Sikia, ukishakuwa una kitu hakuna rafiki atakuja kwako. Uongo? Uongo? Utapata watu waliochoka choka. Simaanishi kwamba wakatae watu, hili ni somo tunajifunza. Nasema utajiri huongeza nini? Marafiki wengi. Tena sio marafiki wajinga, marafiki wenye wako creative kwenye habari ya business, kwenye habari ya biashara, wenye mbeba ushauri, wenye maisha yao, wenye baraka zao. Utajiri unaongeza marafiki. Watu nikisema tajiri rafiki kwamba utajiri wa kuwa na magari na majumba, hata hiyo ni tajiri. Sina maana bwana daladala amechukua nauli yako, wewe umekopeshwa hela? Si umetumia nauli yako umekuja. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaishi kwenye kupanga bado unaweza kulipa. Huo ndio utajiri.
Na asiyekuwa na nyota ya baraka siku zote hupewa vitu vya ovyo. Hata kama akienda kwa tajiri atapewa shati ambalo limechanika, nakwambia. Maana ndio roho aliyoibeba. Atafika atapewa makombo makombo ya chakula, kula karibu ule. Maana ndio roho aliyoibeba. Hata kama ameenda kwa tajiri, au usimpe hichi, mpe kile cha jana. Si unajua kwenye hapa kuna nyama za jana kidogo, hebu chemsha na hizi changanya hapa, mpe ale. Maana ile ndio roho aliyoibeba ya umaskini. Lakini akienda aliyobarikiwa, hata kama hana kitu, ila amebeba roho ya utajiri, wanasema hatuwezi kumpa hivi vitu, hebu tuandae kuku kidogo, andeni na mboga nzuri kidogo jamani. Wanaona mpaka aibu na kutengeneza vitu ambavyo sio vya kawaida. Wanasema hapana, mtu kama huyu hatuwezi kumpa vyakula hivi, hatuwezi. Hata kama huna gari, huna chochote, jinsi ulivyo tu, jinsi ulivyopiga pango, umetulia, wewe una nguvu ya Mungu ndani yako. Wanaona hapana, hatuwezi kufanya hivi, lazima tumwandalie kitu kazuri. Lakini wao wameshabarikiwa. Ni nini? Ina represent, inawakilisha kwamba wewe umebeba heshima ya utajiri ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wengine hata kama hawana vitu, wakitembea barabarani wanaonekana matajiri. Hata kama ana kitu katika ulimwengu wa roho, bado wakati wake hujafika tu apokee baraka zake. Kwa lazima baraka zako zipokee kwa jina la Yesu. Na mipango yako lazima uipokee kwa jina la Yesu, ili Mungu aendelee kusimama katikati yako na kukutunza usiku na mchana. Isaya 60:11 tumezoea sana hii. Isaya 60:11 inasema hivi: malango nayo yatakuwa wazi daima, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana, sema wala usiku, ili watu wapate kuletea nini? Kukuletea nini? Haya, wala usiku, ili wapate kuletea utajiri. Na mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao watakuletea utajiri. Malango yako yatafungwa mchana wala usiku, na wachawi wakikaa vikao vinafutwa, wakikutoa kafara kwenye madhabahu zao kafara inafutwa, wakitafuta jina lako hawalioni, wakilipeleka usiku mchana baharini hawalioni, kwa sababu malango yako hayatafungwa mchana wala usiku. Binafsi, penda utajiri, umtumikie Mungu kwa furaha. Ukiwa utajiri utakuwa na heshima, utaendesha gari nzuri, utakuwa na mahali pa kulala pazuri, watoto wako watasoma shule nzuri, utakuwa na kazi nzuri, watakuwa na maisha mazuri, kizazi chako kina familia nzuri, yani kila kitu kizuri. Utajiri ni raha. Vile vile utajiri unaweza kumpeleka mtu jehanamu ya moto kabisa, kwa sababu ya ujeuri wake wa fedha na kiburi na kila kitu ambacho shetani anakuwa ameleta shida ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, neno hili likafanyike kwa baraka. Simama na kujiona kwamba wewe unaweza na una nguvu ya Mungu ndani yako, na Yesu anatenda ndani yako na ni msaada kwako. Usiogope. Jinsi ulivyo leo hautakuwa hivi kesho kwa jina.